Karibu tena mtazamaji, tuendelee kujuzana na taarifa za NTV Wikendi.
Wikendi.
Msako mkali umeanzishwa kuwatafuta wanamgambo wa Al-Shabaab ambao wanadaiwa kuwaua maafisa watano wa polisi wa kitengo cha operesheni maalum na kuwajeruhi wengine wanane.
Na kikosi hicho kilishambuliwa katika eneo la Lehelo katika msitu wa Boni, kaunti ya Lamu.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa kaunti ya Lamu Wesley Korir amesema kwamba waliojeruhiwa walisafirishwa hadi hospitali ya Manda na baadaye jijini Nairobi kwa matibabu zaidi.
Juhudi za kikosi hicho maalum cha operesheni kuwafuata wapiganaji wa Al-Shabaab baada ya kufuata nyayo ya wanamgambo hao ziliishia kwa mashambulizi yaliyochukua maisha ya maafisa watano. Shambulizi hilo, kulingana na kamishna wa kaunti ya Lamu Wesley Koech, ambaye aliongea na NTV kwa njia ya simu, liliwaacha maafisa wanane na majeraha na walisafirishwa hadi Nairobi ili kupokea matibabu zaidi.
The confirmed report ni kwamba there were 5 fatalities and 8 injuries. No, the border is okay. The incident did not occur because it was an ambush, because we had information that kulikuwa na some infestation of suspected Al-Shabaab operatives, and therefore the officers went huko ndani kujaribu kutrack. At some point wali trace from footprints because of mvua, and they were trying to identify around that area. So in the process they came under attack.
Alieleza kuwa operesheni hiyo ilikuwa ikiendelea kuwasaka wanamgambo hao. Kwa mujibu wa ripoti ya polisi kutoka kambi ya Nyangoro, tarafa ya Witu, maafisa hao walipata mna kikundi kikubwa sana cha wanamgambo hao. Iliripotiwa na inspekta mkuu wa polisi Zacchaeus Mbuthia wa SOG Nyangoro kwa tarehe 27 Aprili kikosi kilitumwa kuwatafuta maadui ndani ya msitu wa Boni katika maeneo ya Janjana. Baada ya siku mbili, timu ilikabiliana na kundi kikubwa cha adui ambao tarehe 29 Aprili waliwaua watano na kuwajeruhi wanane. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Lamu, shambulizi hilo lililofanyika kilomita 3 kutoka mpaka wa Lamu na Garissa lililenga kuingia Lamu na kutekeleza mashambulizi zaidi, akitaka wakazi kupiga ripoti endapo wataona watu wowote wanaowashuku. Eugene Mbeka, NTV.